Mchawi asema unajiamini nini? Amen. Akikuuliza unajiamini nini? Najiamini kwa sababu uko uweza wa Mungu ndani yangu. Sikuumbwa nikawa mtupu. Sikuumbwa na kuwekwa duniani nikawa mtupu. Ninaye msaidizi Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kunisaidia, amejaa uweza, mamlaka, nguvu na utukufu. Choma vichomi kwa sababu unageukia huku, unageukia huku, unajianika kichali, bado vichomi vinakutwanga mgongoni. Utakuja kufa vibaya wewe. Kataa, hata kama wanarusha vichomi, waambie ninaye Mungu muweza wa yote. Yesu, kama walivyotuma vichomi viwarudie wao, kama walivyoviingiza kwenye mwili na vichomoa virudi kwao. Mwanangu, lazima ifike mara iwe uso kwa uso, ngumi kwa ngumi, ndio tunaweza kuheshimiana. Lakini kusema Mungu namwachia Mungu, unamwachia Mungu kitu ambacho kiko chini ya uwezo wako. Umepewa uwezo wa kuomba, hakuna haja ya kumwachia Mungu. Mwambie Mungu, nataka ushughulike nao hawa, shughulika nao hao, naye atashughulika nao. Ifike mara uache kusema namwachia Mungu, yako ya kumwachia Mungu. Lakini ukiona unaonewa, ukiona unaonewa, ukiona unaumia kwenye mwili wako na unaona dalili hizi zina maruweruwe, mwambie kabisa Mungu, naomba haya maruweruwe yarudi yalikotoka, yakamchanganya aliyeyatuma kwangu. Mamlaka tunayo, nguvu tunayo. Weka imani kwa Mungu aliyekuumba. Mwamini Yesu kwamba anaweza kila jambo. Ikiwa ameshinda kifo na mauti, unacheza na kifo wewe. Ikiwa ameshinda kifo na mauti, hivi kweli mchawi atamshinda? Kifo na mauti unakielewa? Watu wa kifo hawarudi mwanangu, wanasubiri ufufuo wa siku za mwisho, hawarudi. Bibi yako hajarudi, baba yako alikufaga hajarudi, lakini Yesu yeye alikufa, siku ya tatu akafufuka. Na tunaomwamini Yesu tuna uwezo ndani yetu wa ufufuo. Tunaomwamini Yesu ndani yetu tuna uwezo wa ufufuo. Hivyo watake wasitake, wabaya wetu lazima waisome namba. Wapende wasipende, wabaya wetu lazima wajue sisi ni zaidi yao. Sisi sio chini yao, ni zaidi yao. Sisi sio chini yao, ni zaidi yao.